Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ndiye mshindi wa tuzo la Nobel mwaka wa 2019.
Na Abiy ametuzwa kutokana na juhudi zake katika kumaliza mapigano ya muda mrefu katika mpaka wa Ethiopia na Eritrea yaliyodumu kwa zaidi ya miongo miwili.
Kamati ya tuzo hiyo imetambua Abiy kama kiungo muhimu kilichounganisha ama kilicholeta amani na ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili.
Na waziri huyo mkuu atakabidhiwa tuzo hiyo mwezi Disemba nchini Norway.
The Norwegian Nobel Committee has decided to award the Nobel Peace Prize for 2019 to Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed Ali for his efforts to achieve peace and international cooperation, and in particular for his decisive initiative to resolve the border conflict with neighboring Eritrea.